Madam Rael.
Yes, me.
Sasa mimi nina swali. Sasa kama hii digital life, kwa mzazi kama wa digital, labda sasa ikuje ikuwe ya kwamba umeitwa shuleni, mtoto wako amepatikana kwenye kesi. Na hiyo kesi ni ya kwamba mtoto wako msichana amepatikana na mwanaume, na mwanaume wanasoma naye shule moja. Mapenzi kwa shule, utafeel aje ama utachukuliaje hiyo situation?
As a parent, I accept it, but I won't say it to the child because I understand that is an adolescence. But I will see the consequences of having a relationship while in school and say the effects to the child.
Wow.
Okay, I'm done.
That's the digital life we are in. Na Madam Linda.
Yes.
Sasa tuseme isemekane ya kwamba mtoto wako amepatikana kwa kesi shuleni. Sasa umeitwa katika hiyo kesi, na hiyo kesi unaambiwa kwamba huyu mtoto wako amepatikana akiwa na uhusiano kimapenzi na mvulana kwenye ile ile shule na ni mwanafunzi mwenzake. Utachukuliaje ama utahandle aje hiyo situation?
Okay, nitafanya nitachukua mtoto wangu nimpeleke nyumbani, nimpe punishment na nimwambie ni vibaya sana kukuwa na urafiki shuleni na mwenzako.
Sasa ukishampatia punishment na mrudishe kwa hiyo hiyo shule, unadhani hiyo uhusiano itakatika?
Sidhani, lakini nitaongea na walimu wajaribu kumfanya guiding and counseling ili abadilike.
Na asipobadilika je?
Sasa ni kumpeleka kwa jela.
Jela?
Eh.
Kwa hivyo unamchukia mtoto wake hadi umpeleke kwa jela?
Juu asikii maneno.
Lakini sasa uhusiano ni nini tu, ni lazima tu watoto kuwa na uhusiano. Sasa kama kwa adolescence utafanyaje?
Atakaa chini.
Atakaa chini na kwa adolescence hawezi.
Eh.
Kwani wewe ukiwa secondary hukuwa na uhusiano?
Eh, nilikuwa nayo.
Sasa mbona ukazia mtoto wako?
Nataka asome.
Lakini si pia wewe ulikuwa na uhusiano lakini ulisoma.
Achana na tabia mbaya.
Eh. Nataka mwalimu wake.
Eh.
Mwalimu wake amuongeleshe. Eh, achane na mambo ya vulana, juu yeye ni mtoto mdogo, akishika mimba. So itakuwa aje?
You are a tough one, Joe.
Kabla ya watu vituko vyao vijapita.
I'll do like this. I'll talk to the child. Tell the child the importance of having a boyfriend at school and the disadvantages of having a boyfriend at school. Then we'll do the guidance and counseling to the child. And then we wait for the child to nini.
Na akipata mimba labda ama tuseme asibadilishe,
Hiyo ni bahati mbaya. Then tutachukua mtoto then Aendelee kusoma.
aendelee kusoma. Amina.